Mwanafunzi wangu mpendwa, hujambo? Mie mwalimu wako Mwinyi P. Kuria, nina furaha sana kupata nafasi hii ili tusome kuhusu kuheshimu tamaduni za wengine. Karibu sana. Tuanze safari kwa kuulizana tamaduni za wengine. Ndiyo, tamaduni ni nini? Kwa muda wa dakika moja, hebu fikiria maana ya tamaduni. Tamaduni. Jinsi ambavyo nimekuandikia pale kwenye kiwambo au skrini ni kwamba utamaduni ni wingi, umoja. Utamaduni ni umoja, samahani. Wingi ni tamaduni. Kwa hivyo utamaduni umoja, wingi tamaduni. Na utamaduni ni mfumo wa kawaida wa maisha, mfumo wa kawaida wa maisha ya jamii au kundi la watu. Kwa hivyo utamaduni ni mfumo wa kawaida wa maisha ya jamii ama kundi la watu. Na huu mfumo wa kawaida wa maisha unajumuisha mitindo, mila, desturi, lugha, sanaa, maadili na mazoea ambayo yanapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi katika kizazi kingine. Huo ndio utamaduni. Ukumbuke kwamba ni mfumo wa kawaida wa maisha ya jamii au kundi la watu, na unajumuisha mitindo, mila, desturi, lugha, sanaa, maadili na mazoea ambayo yanapitishwa kutoka katika kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Aha. Natumai hilo umelipata. Sasa utaheshimu vipi tamaduni za wengine? Kwanza ni kujifunza na kuelewa. Kwa hivyo lazima ujifunze na uelewe kuhusu tamaduni tofauti. Kwa hivyo ili kwanza uheshimu utamaduni wa mtu, lazima kwanza uwe umejifunza na umeuelewa ule utamaduni, na unaweza ukafanya juhudi za kujifunza kuhusu tamaduni tofauti tofauti. Na hili unaweza ukasoma kwenye vitabu, ukatazama filamu, au hata ukazungumza na watu kuhusu tamaduni zao. Manake ukielewa historia, mila na tamaduni za jamii nyingine, utapunguza dhana potofu na kujenga heshima. Manake kuna mambo mengi ambayo huwa ni dhana potovu, labda ulisikia kutoka kwa mtu ukamsikia, wajua jamii fulani sijui wanafanya jambo fulani, kumbe ni jambo ambalo si la kweli. Lakini ukijifunza na uelewe, utaweza kuheshimu utamaduni huo. La pili, sikiliza kwa makini. Uwe msikilizaji mzuri. Thamini maoni ya watu na tamaduni za watu. Kwa hivyo kuwa unasikiliza kabla ya kuhukumu. Unajua kuna watu wanahukumu kwa haraka sana. Kwanza sikiliza ili upate kufanya nini? Kuelewa. Pamoja? Kubali na uheshimu tofauti. Waona, tofauti za kitamaduni zinapaswa kukubalika na kuheshimiwa. Kwamba wewe una utamaduni tofauti, mimi nina utamaduni tofauti, na rafiki yetu ana utamaduni tofauti. Sasa tofauti hizi za kidini, labda mavazi, vyakula ama mila, tunapaswa kukubali kwamba sisi ni tofauti na tuheshimu zile tofauti. Na kuheshimu si lazima kwamba ukubaliane na kila kitu, lakini ni muhimu kwamba unaonyesha heshima kwa maamuzi ya watu wengine, usiwahukumu. Ukipata labda sisi katika dini yetu labda tunaomba, labda tukienda raka kule kuinama, usianze kuhukumu ama kuanza kuonyesha ni kama kwamba sisi tunafanya makosa. La hasha. Kubali na uheshimu. Epuka kuwa na mawazo ya kijinga.
Unajua kuna ile mitazamo na dhana potofu kuhusu tamaduni nyingine, eh? Epuka mambo hayo ya dhihaka, kuonyesha dhihaka kwa mila na tamaduni za watu wengine. Kwa hiyo kuna mtu mtakutana naye kisha labda kuna mambo aliwahi kusikia kuhusu labda jamii au dini au namna mnavyo ama vyakula vyenu ama mtindo wa mavazi, hata sasa ana yale mawazo ya kipumbavu, mara tu ameanza kuhukumu. La hasha! Epuka mitazamo na dhana potofu, zile stereotype zile tuachane nazo. Kujihusisha na taarifa na mawasiliano ni njia nyingine ya kuheshimu tamaduni za wengine. Wajua, ni vyema kuzungumza na watu ili upate mtazamo wa moja kwa moja, ili uondoe mvuto na dhana za nje kwa kufahamiana kwa undani zaidi. Hebu nikupe mfano. Mimi nakupa mfano wangu mimi binafsi. Mimi nimezaliwa na kulelewa kule mashambani. Mimi tangu nimezaliwa nimefika miaka nafikiri 19 hivi, nilikuwa sijawahi kukutana na watu wa dini tofauti, sitahitaja ni gani. Kwa hivyo wakati na sasa kule kwetu nyumbani tulikuwa tukiambiwa kwamba watu wa dini hiyo hawamchi Mungu, wanafanya mambo ya kiajabu ajabu. Kwa hivyo mimi sasa nimetoka kwetu nimeenda kule katika chuo kikuu. Sasa nikawa kwamba mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanafunzi tunasoma pamoja alikuwa ni wa hiyo dini ambayo kule nyumbani tulikuwa tunafanywa tuiogope. Sasa mimi mwanzo tu nilipojua ni wa dini hiyo, nikawa kwamba mimi nikimuona tu naingiwa na mchecheto na nakuwa na wasiwasi aina fulani, maanake nakumbuka yale niliyoambiwa. Lakini amini usiamini, yule bwana alikuja kuwa mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu sana. Maanake baada ya kukaa naye tunazungumza, nikapata taarifa kuhusu dini yao, mbona wanafanya mambo haya? Nikakuja kuelewa kumbe ni watu waungwana, kumbe ni watu wa kweli. Hadi wa leo ni mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu sana. Kwa hivyo tafadhali tuepuke dhana za nje kwa kufahamikiana kwa karibu na kwa undani zaidi. Zaidi ya hayo, tumekubaliana kwamba unafaa kujali na kuonyesha kwamba unaheshimu hizo tamaduni za watu wengine. Kwa hivyo lazima ujali. Ikiwa kuna mila au desturi unayokutana nayo, jaribu kuelewa jinsi ya kujihusisha kwa heshima. Kwa mfano, ikiwa unashiriki tukio la kitamaduni, hakikisha unafuata taratibu na mazoea yanayohitajika. Wakati mwingine, kwa mfano, labda pale unasomea kuna sherehe za watu ambao ni wa tamaduni tofauti, unastahili kuheshimu hizo tamaduni za watu hao na uingiliane nao kwa njia ambayo inawaonesha heshima. Si kwamba umefika pale umepata watu labda wanaabudu kwa njia fulani, ama umepata watu labda wanafanya swala fulani na umeanza kuhukumu kabla ya kuelewa kile ambacho walikuwa wakizungumza kukihusu ama kile ambacho walikuwa wakifanya. Njia nyingine ya kuheshimu tamaduni za wengine ni kuelimisha wengine. Ikiwa una nafasi, fanya jitihada za kuelimisha watu wengine kuhusu umuhimu wa kuheshimu tamaduni za wengine. Kwa hivyo uchukue kwamba ni jukumu lako, unaelimisha wengine kuhusu tamaduni za wengine. Hii inaweza kuwa katika mazingira labda ya kazi, ya shule au katika jamii yako. Tunapohitimisha, kuna umuhimu gani wa kuheshimu tamaduni za wengine? Mwanzo, tukiheshimu tamaduni za wengine inasaidia kujenga maelewano na umoja katika jamii. Maanake ukiheshimu utamaduni wangu, nami nitaheshimu utamaduni wako. Pili, kuheshimu tamaduni za wengine husaidia kuepuka migogoro, kuepuka mizozo.
Manake kama wewe huheshimu utamaduni wangu, mimi pia sitaheshimu utamaduni wako. Kwa hivyo kutakuwa na migogoro. Alafu pia kuheshimu tamaduni za wengine kunaimarisha ushirikiano baina ya watu ambao ni wa tamaduni tofauti. Kwa sasa tutakomea pale, lakini ningeomba uzidi kufanya utafiti zaidi kuhusu njia za kuheshimu tamaduni za wengine. Asante sana, tuzidi kuelimishana pamoja.